Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, shukrani ni za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa mara nyingine kwa kuweza kutuwafikia kukutana katika darsa nyingine miongoni mwa darsa zetu za mlango wa saumu. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala kama anavyotuwafikia kuweza kuzungumza na kuweza kusikiliza, vile vile atujalie tuwe ni waja ambao tunafaidi na durusi kama hizi, kuanzia wazungumzaji na mpaka wasikilizaji, kesho tukazipate mbele ya Mola Tabaraka wa Taala hali ya kuwa ni miongoni mwa zile a'mal ambazo kwamba zimekubaliwa insha Allah. Leo tutazungumzia ahkam za iftar katika Ramadhani, hukumu za kufuturu katika Ramadhani. Kuna watu ambao kwamba hukumu zao kufuturu ama kufungua ni wajib, na kuna watu ambao kwamba ahkamu zao ama hukumu zao kufungua katika Ramadhani ni namna nyingine, kama ambavyo tutaelezwa na mwenye kitabu cha Safinatun Najah insha Allah. Anasema faslun aliftaru fi ramadana arba'atu anwa' wajibun kama fi alhaidhi wan nufasa wa jaizun kama fi almusafiri wal marid wala wala kama fi almajnun wa muharramun kaman akhara qadaa ramadana hatta daqa alwaqtu anhu. Kuna watu sampuli nne ambao kwamba wanazungumziwa katika ahkam za kufungua. Kama tulivyotajiwa kwamba kuna mtu ambaye kufungua kwake yeye ni wajibu, yani ni fardhi na ni lazima afungue, yani hafai kufunga. Na kuna mtu mwingine ambaye kwamba kwake yeye kufungua ni jaiz, manake inafaa, akitaka atafungua, akitaka atafunga. Na kuna mtu mwingine ambaye kwamba kufungua kwake ni haramu, hafai kula katika siku kama ile. Na kuna mtu wanne ambaye kufungua kwake ni la wala. Maana ya la wala ni mtu ambaye hawezi kupewa hukumu yoyote. Huwezi ukasema huyu ni fardhi wala ni wajib wala ni haramu wala namna yoyote, kama tutakavyoelezewa insha Allah. Tayib, al-iftaru fi Ramadhana arba'atu anwa'. Kufungua katika Ramadhani ni sampuli nne, yani kuna hukumu nne watu ambao wanafungua katika Ramadhani. Al-awwal wajibun, mtu wa kwanza ni yule ambaye kufungua kwake ni fardhi, lazima afungue. Hatuzungumzii kwamba ni lazima afunge. Kuna mtu ambaye hafai kufunga, bali anakuwa bilaksi, kwake yeye kufungua ndio nini? Ndio wajibu. Anasema wajibun kama fil haidhi wan nufasa, ni wajibu kufungua na haifai kufunga kama mtu au mwanamke aliyekuwa katika haidhi na nifasi. Hii ni kumaanisha kwamba mwanamke atakapokuwa yuko katika damu ya haidhi ama yuko katika damu ya nifasi, basi kwake yeye ni haramu kufunga, na inapokuwa ni haramu kufunga ni kumaanisha kwamba kwake yeye ni wajibu kufuturu ama ni wajibu kufungua, kama tulivyoeleza katika durus za mlango wa tahara, tukasema yahrumu ala aljunubi au yahrumu ala alhaidhi wan nufasa, mambo fulani ambayo kwamba ni haramu kwa mwanamke aliyekuwa na haidhi na mwanamke aliyekuwa na nifasi. Tukataja mambo kadhaa. Miongoni mwa mambo hayo ni as-sawm, kufanya nini? Kufunga. Kwa hiyo mwanamke aliyekuwa na haidhi, mwanamke aliyekuwa na nifasi, kwake yeye ni haramu kitu kinachoitwa saumu. Kwa hiyo ndio wanazuoni walipoweka ahkam za watu ambao kwamba wanafungua katika Ramadhani, wakaweka kigawanyo ama hukumu ya mtu aliyekuwa ni wajibu kufungua ni alhaidhu wan nufasa, mwanamke aliyekuwa na haidhi na aliyekuwa na nifasi, kwake yeye ni wajibu kufungua, wabitali inakuwa ni haramu kufanyaje? Kufunga. Mtu wa pili ambaye kwamba ana hukumu aliyekewa katika kufungua ni mtu aliyekuwa ni musafir. Ma hukmu aliftar fil musafir, ni nini hukumu ya kufungua kwa mtu aliyekuwa ni msafiri ama mtu aliyekuwa ni mgonjwa?
Wanasema kwamba hukmuhu jaiz, huyu hukumu yake ni kufaa ama ni jaiz, sio wajib wala sio haram wala sio sunna wala sio la wala, bali huyu hukumu yake ni jaiz. Nini maana ya jaiz? Ni kwamba yeye afaa kufungua. Mtu aliyekuwa mgonjwa na mtu aliyekuwa ni msafiri, huyu anafaa kufungua, si haramu kula kwake yeye katika mchana wa Ramadhani. Vile vile kama ilivyokuwa yafaa kufungua, upande wa pili vile vile inafaa kufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kisha akasema katika hiyo hiyo aya mbele yake, wa antasumu khairul lakum. Mtu ambaye kwamba atahudhuria awe yuko hai na mwezi wa Ramadhani unaendelea, basi faliyasumu, unafanya nini? Na afunge. Faman kana minkum maridan, atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi, au ala safarin, au atakayekuwa katika safari katika nyinyi, fa'iddatun min ayamin ukhra, atalipa saumu yake siku nyingine kama atafanyaje? Kama atakula. Mwenyezi Mungu akasema katika aya, wa antasumu khairul lakum, kama mtafunga katika safari basi kwenu nyinyi ni khairi zaidi kuliko kufungua. Kwa sababu ikiwa wasafiri mathalan kwa ndege ama wasafiri kwa basi ambalo kwamba liko sawasawa na barabara haina shida yote, barabara haina madhara, safari yenyewe sio safari ya shida, wewe useme kwamba maadamu mimi niko katika safari na Mwenyezi Mungu anasema tukiwa katika safari ni ruhusa kula, wacha nile. Wapatiliza fursa ya kula kama kwamba maisha yako hujaona chakula. Baadhi ya Waislamu imani zao zilivyokuwa ndogo, imani zao zilivyokuwa dhaifu, anaona ile siku ya Ramadhani yeye kula ni kama kwamba ndio mara yake ya kwanza kufanya nini? Kuona chakula. Hajawahi kula maisha yake. Miezi 11 amekula bila ya kufunga hata siku moja. Hakujaribu hata siku moja kufunga saumu ya sunna. Na leo Ramadhani ilipoingia, yuwatafuta sababu tu ya kuingia katika safari ili aseme Mwenyezi Mungu anasema faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra, tayari ndio yajipangia. Yuwala ndio yuwasikia ladha ya chakula anapokuwa Ramadhani yuwasafiri. Lakini amesahau kwamba Mwenyezi Mungu anasema wa antasumu khairul lakum, mkifunga katika Ramadhani mnapokuwa ni wasafiri kwenu nyinyi ni bora, ambapo kufungua ni madhara kwako wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashasema ukifunga ni khairi. Madhara madogo ambayo kwamba utakuwa umeyapata unapofungua katika safari ni kwamba tayari ushajipandika mzigo wa deni, ushajiwekea mzigo wa deni kichwani, hujui utaulipa ama huulipi. Kwa hiyo Ramadhani inapokwisha ndio yaya sasa unakuwa na matatizo na mawazo, sijui nitafunga lini, mtume na siku moja nadaiwa, sijui ilikuwaje, safari nilirefusha ikawa siku 7, sasa nadaiwa siku 7, nitazifunga vipi? Hayo ni matatizo ambayo kwamba umejiwekea wewe mwenyewe kwa mikono yako. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kwamba ahkamu zao ni jaiz, yafaa kufuturu. Ukiwa mgonjwa ama ukiwa musafir ni sawa, yafaa kufungua, lakini wa antasumu khairul lakum, na leo mtafunga kwenu nyinyi ni bora zaidi. Lakini ukifungua hakuna madhara wala hakuna matatizo wala hakuna ubaya, kwa sababu hukumu ya sheria kutoka kwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umewekewa kwamba wewe ni jaiz ukiwa wataka kula ndani ya mchana wa Ramadhani unapokuwa ni musafir. Wala wala. Hukumu ya tatu ni mtu ambaye anasifiwa na sifa ya la wala, anaitwa la wala. Nini maana ya la wala? Yani haisifiki hukumu yake kwamba ni wajib wala ni sunna wala ni haramu wala ni jaiz, yeye iko kati na kati. Huwezi kumwambia huyu kufungua ni wajib, wala huwezi kumwambia kufungua ni jaiz, wala kumwambia kwamba kufungua ni haramu. Huyu ni yule anaitwa almajnun, mtu aliyekuwa ana wazimu. Mwendawazimu kufungua kwake ama kula kwake huwezi ukaisifu na sifa yoyote, ama huwezi ukaipa hukumu yoyote. Hukumu yake wanazuoni wamesema inaitwa la wala, yani hayuko huku wala hayuko kule. Yeye kwa sababu rufi alqalamu anil majnun hatta yufiq, kalamu imeinuliwa kwa mwendawazimu mpaka yeye apate akili yake, ndio kalamu yake itawekwa iendelee kufanya nini? Kuandika. Wa muharramu, hukumu ya nne ni hukumu ya haramu. Kuna mtu ambaye kufungua ama kula katika mchana kwake yeye ni haramu. Huyu ni mtu gani? Man akhara qadaa ramadhana hatta dhaqa alwaqtu anhu, huyu ni mtu ambaye ameichelewesha Ramadhani kuilipa mpaka wakati ukadhiki.
Leo inshallah ni Alhamisi, kesho ni Jumaa, kesho kutwa ni Jumamosi. Hizi siku tatu ni siku ambazo kwamba zimebakia ndani ya mwezi wa Shaabani kwa uhakika. Jumapili ni siku ya 30 ambayo itakuwa ni yaumu shak. Kwa hiyo siku tatu za uhakika hizi na mpaka Jumapili ya 4 katika mwezi wa Shaabani, kama una qadha, una deni ya Ramadhani mwaka jana hukulipa, basi fahamu ukila leo wala haramu, ukila kesho wala haramu, ukila kesho kutwa wala haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu una deni ya Ramadhani ambayo tayari wakati wake ushadhiki, wakati wake ushakwisha. Ulikuwa ulipe ndani ya mwaka mzima, lakini hukulipa. Siku zenyewe zilikuwa ni 7, zilikuwa ni 5, lakini hukufunga mpaka siku 5 zimekwisha katika Shaabani, zimebakia siku 4 na bado uendelea kula. Fahamu ulianza kula haramu kutoka siku yako ambayo kwamba ilikuwa ndio siku zilizokuwa za kutosha kulipa. Kama ulikuwa wadaiwa siku 7, kuanzia Shaabani ilipobakia siku 7, wewe wala haramu, hufai kula, wewe ni haramu kula. Na haya ni mambo ambayo yako, usione kwamba wewe ufanye hivyo ukafikiri basi watu wote ni sawa sawa na wewe. La, wako wengi ambao ni muhmilina li ahkami sharia, wanahimili, wanaziacha, hawana habari, hajali kabisa ahkamu za sheria zinapopotezwa. Lakini umuingilie kidogo katika mfuko wake nyumbani, utakoma, wanasema Waswahili. Kwa hiyo ahkam za sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aula kuzifanyia ihtimam, ndiyo aula kuzifanyia intibah. Kwa hiyo unakaa wewe Ramadhani ya mwaka jana inakwenda siku ingia siku toka, mpaka zimebakia siku 4 kumalizika Shaabani, wewe bado hujalipa Ramadhani. Bwana, mbona mfungi? Inshallah nitafunga kesho, na nuia kufunga. Ile saumu waona kama ni moto wewe. Kila ukiulizwa inshallah kesho nitaanza kufunga, kila ukiulizwa inshallah nitaanza, bado Shaabani iko, bado Shaabani iko, bado Shaabani iko, mpaka Ramadhani yaingia. Mwenyezi Mungu hakuniafikia kufunga. Kwa hiyo kwako wewe ni haramu. Mtu ambaye hukumu yake ni haramu kula katika mchana ni yule ambaye ameichelewesha Ramadhani mpaka Shaabani ikawa imeisha, siku zilizobakia zinatosha kwake yeye kulipa yale masiku anayodaiwa, zimetoshana. Ikiwa siku hizo utaendelea kula, kwako wewe fahamu kwamba unafanya jambo la haramu, na kwa maana hiyo Ramadhani inayokuja ikimalizika itabidi ulipe saumu ile ya mwaka jana na utoe na kibaba, kwa sababu umechelewesha saumu ya Ramadhani kuilipa mpaka ikaingiliwa na Ramadhani nyingine. Kama tulivyotaja katika darasa za nyuma, Ramadhani inapochelewa kuilipa mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, hukumu yake ni kwamba kulipa iko pale pale, ni lazima ulipe. Kuna adabu nyingine ambayo itaongezeka ni kulipa kibaba. Kama umechelewesha imepitwa na Ramadhani moja, utalipa kibaba kimoja. Kama imepitwa na Ramadhani 5, utalipa vibaba vitano, wa hakadha. Kila mwaka unaochelewesha itaongezeka kibaba na bado wewe uko katika haramu. Kwa hiyo hawa ni watu wanne ambao kwamba ahkamu zao ni namna hiyo. Mtu ambaye kufungua ni wajib, ni haidh, ni haidh na nufasa. Mwanamke aliyekuwa katika haidhi hafai kufunga, wala mwanamke aliyekuwa katika nifasi hafai kufunga. Limadha? Liannaha tatalabasu biibada fasida, atakuwa amejivalisha ibada anayoijua kwamba hii ni fasida, imeharibika, haifai wala haitoswihi. Kwa hiyo mtu yoyote, Muislamu yoyote, kufanya ibada anayojua kwamba hii ni batila, kufanya ibada anayojua kwamba hii haiswihi, kwake yeye ni haramu, haifai. Atalabusu biibada fasida, wanatuambia wanazuoni wa fiqh, atalabusu biibada fasida muharram, kujivalisha ibada ambayo ni batila au ibada ambayo kwamba unajua haiswihi, kwako wewe ni haramu. Kwa hiyo mwanamke aliyekuwa katika haidhi, mwanamke aliyekuwa katika nifasi, kwake yeye ni haramu kufunga, na inapokuwa ni haramu kufunga ni kumaanisha kwamba kwake yeye ni wajibu kufungua. Mtu wa pili tumemtaja ni jaiz, mtu ambaye hukumu yake ni jaiz, yani yafaa kufungua. Ukitaka utafungua, ukitaka utafunga. Huyu ni yule aliyekuwa katika safari na mtu aliyekuwa ni mgonjwa. Mgonjwa ambaye anaweza kufunga kwake yeye ni la bas, unaweza kufunga. Lakini ikiwa ugonjwa wako haukuruhusu kufunga, wewe utakwenda katika haramu kufunga. Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipeleke katika maangamivu nyinyi wenyewe kwa nafsi zenu. Kwa hiyo inapokuwa wewe wapata shida na wapata tabu, wapata mashaka ambayo la tuhtamal, wapata mashaka ambayo huwezi kuyavumilia, kisha useme wacha mimi nifunge tu, ni haramu kufunga. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, lakini utumie aya mahali pake, usiende ukazunguka na la yukallifu Allahu huku wajitafutia visababu vya kula Ramadhani. Hakuna mambo kama haya. Kwa hiyo mtu ambaye ni msafiri, mtu ambaye ni mgonjwa, ni jaiz kwake yeye, akitaka atakula, akitaka atafunga. Mwingine ni yule ambaye kwamba anaitwa la wala, mtu ambaye si haramu, si jaiz, si sunna, huwezi kusifu hukumu yake, ni aliyekuwa majnun.
Mtu mwendazimu akila mwache tu anakula, bali pengine wafaa mpe chakula asipate kudhoofika hali yake, kwa sababu hana wajibu wa kufunga. Mtu mwingine ni yule ambaye kwamba anaitwa muharram, kama tulivyomueleza kwa urefu, mtu ambaye ni haramu kwake yeye kula ama kufungua, yule ambaye amechelewesha saumu ya Ramadhani mpaka wakati ukadhiki, ikawa hawezi tena kufunga kwa sababu masiku anodaiwa yamekuwa ni kidogo kulinganisha na wakati uliobakia mpaka Ramadhani kufika. Leo tukome hapo inshallah, na siku zetu za darasa zimekwisha. Leo ni Alhamisi, na milango ambayo tulikuwa tumekusudia kuiendeleza na kuimaliza bado ingali imebakia. Inshallah Mwenyezi Mungu atuweke hai na uzima. Siku ya Jumamosi vile vile tutakuwa na darasa ambapo si kawaida, lakini tutaweka darasa Jumamosi kwa ajili ya kuipokea zaidi Ramadhani na vile vile tuweze kukamilisha masaili yetu ambayo yako katika milango ya babu saum, tupate kukamilisha inshallah. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atuwafikishie kila la kheri. Jana hatukutoa nafasi ya maswala, leo maadamu kidogo wakati upo, yule ambaye atakayekuwa na swali atauliza swala lake tupate kumalizia darasa yetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kufungua hoteli ndani ya mchana wa Ramadhani. Okay. Hoteli unayofungua ndani ya Ramadhani inategemea watu ambao watakuwa wanakuja kula. Kama uko mahali ambao unajua hakuna Waislamu, ama uko mahali Waislamu unawajua wote na ambao si Waislamu ndio wengi, Waislamu walioko ni mmoja mmoja na unawajua kwa majina na kwa sura, kwa namna ambayo akija Muislamu kutaka kula utamjua, hapo ni la haraja, hakuna ubaya. Yani si vizuri kufanya kazi ya hoteli Ramadhani, lakini hukumu ya sheria kama itakuwa umefungua hoteli na wanaokuja kula si Waislamu ni la haraja, hakuna ubaya, kwa sababu kafiri halazimiki kufunga, hata akifunga saumu yake haitosihi. Wala wewe kama Muislamu hufai kumhutubia kafiri afunge, kwa sababu yeye hayuko katika mipaka ya kulazimishwa kufanya nini? Kufunga. Tulitaja juzi, kafiri huhutubiwa na misingi ya Uislamu. Kufunga ni tandu ama ni furuu za sheria. Kwa hiyo kafiri kwanza utamwambia bana, Mwenyezi Mungu ni mmoja, shuhudia, piga shahada, amini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hizi ndizo usuli ambazo zinampelekea mtu kuingia katika Uislamu. Akiingia katika Uislamu sasa umzungumzie masala ya kufunga. Nafahamisha au namaanisha kwamba kafiri hana lazima kufunga, na maadamu hana lazima kufunga, kafiri wacha kumuuzia chakula hata kumpa bure, la haraja, hakuna ubaya kumpatia mtu ambaye si Muislamu chakula. Ikiwa ni mahali ambapo kwamba wajua hapa mimi nitafungua hoteli, mimi nia yangu ni makafiri waje kula au basi Waislamu, lakini Waislamu shauri zao wakija, hakuna Waislamu shauri zao, shauri yako wewe ambayo utafungua hoteli Waislamu waje wale, kwa sababu umeridhia yule afanye maasiya. Waridha bil ma'siyati ma'siya, kama anna ridha bil kufri kufrun. Kuridhia maasiya na wewe uko ndani ya maasiya, na kuridhia ukafiri na wewe uko ndani ya ukafiri, wal iyad billah tabaraka. Kwa hiyo kufungua hoteli ambao Waislamu watakuja kula hakuna ruhusa, ni haramu. Lakini kama ni watu ambao si Waislamu basi hakuna ubaya. Kiufupi na khulasa, si vizuri kufanya kazi ya hoteli ndani ya mchana wa Ramadhani. Lakini hukumu ya sheria ni kama tulivyozungumzia, tofauti ya kuuzia Waislamu na tofauti ya kuuzia watu ambao si Waislamu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Sheria na uzuri wa dini yetu ya Kiislamu imetuwekea kila kitu kwa mipaka yake. Hapo katika maneno yako kuna masuala kama mawili matatu ambapo wewe umetoa kama swali moja. Darasa yetu ya mwanzo katika durusu za saumu tulizungumzia masala hayo kwamba ni nani anayelazimika kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Tukataja watu kadhaa ambaye amekamilisha Shaabani siku 30 na kuuona mwezi kwa mtu ambaye ameuona. Kwanza ikiwa wewe umeuona, wewe ambaye umeuona kama wewe sio Waislamu, wewe uliouona kama Muislamu umeuona, umeshuhudia, kwako wajibu, ishafaradhika saumu ya Ramadhani. Bwana, watu hawajafunga, itakuwaje mimi nifunge peke yangu? Kwa sababu umeona peke yako. Fanya bidii usiuone peke yako, sawa? Ukiuona peke yako itabidi ufunge peke yako, na sheria na Mwenyezi Mungu na Mtume sasa wanakulazimisha ufunge kwa sababu wewe umefanya nini? Umeuona. Sio masala kuambiwa, sio umeonekana. Tunazungumzia kuhusu wewe kufanyaje? Kuona. Kwa hiyo yule ambaye kwamba atauona yeye, kabla hujaenda kwa chief kadhi, kwanza fahamu kwamba wewe kesho nini kwako wewe Ramadhani. Sasa masala ya pili ni kwamba wewe kwenda kwa chief kadhi. Wewe kwenda kwa chief kadhi kumweleza ni sawa na yafaa, sio fardhi wala sio lazima, yafaa, jaiz. Ukienda kwa chief kadhi masala yake itakuwa ni sampuli mbili. Ima Ukienda wewe itaingia katika masala ya tatu ambayo kwamba uwe ni mtu unahesabiwa kwamba wewe ni adlu shahada. Kuna mtu anaitwa adlu shahada na kuna mtu anaitwa adlu riwaya. Adlu shahada ni mwanamume muungwana aliyekuwa anaona, anasikia, mtu ambaye kwamba anajihifadhi na murua wake. Kwa hiyo unapokwenda kwa chief kadhi kumweleza, inategemea sifa yako kwa chief kadhi iko namna gani. Mfahamu? Ukienda kumwambia chief kadhi hali ya kuwa wewe ni adlu shahada, mtu uliokamilisha sifa 8, wewe ni muungwana, wewe ni mwanamume, wazungumza, waona, wasikia, umejihifadhi murua, hufanyi maasi ya madogo madogo, hufanyi madhambi makubwa. Chief kadhi akijua kwamba sifa zako ziko namna hiyo, kwake yeye vile vile ni lazima akubali. Umefahamiana? Wewe ukienda kwa chief kadhi kama anakujua sifa yako iko namna hiyo, yeye ni lazima akubali. Kwa mfano, ikiwa yeye anajua sifa yako wewe, saa nyingine wafanya mambo yako barabarani ambayo si mazuri, chief kadhi inategemea kama imeingia katika moyo wake kukubali. Kama imeingia katika moyo wake kukubali, itakuwa ni lazima afunge kwake yeye peke yake, sio kama chief kadhi kuambia Waislamu. Umefahamu? Kama imeingia katika moyo wake kuwa amekukubali, basi yeye itakuwa kwa upande wake ni lazima afanyeje? Afunge. Lakini ukiwa ni adlu shahada iliyokamilika na anajua sifa zako ni zile sifa 8 tulizozitaja, yeye ni lazima akubali, wabitali kama chief kadhi wa Kiislamu awatangazie Waislamu. Lakini kama yeye atakataa, kama hatokubali, lakini tukirudi nyuma kwa upande wako wewe ni lazima ufanye nini? Ufunge. Sio lazima usubiri kwamba chief kadhi amekataa shauri zake, mimi hata nikila hainihusu, yeye amekataa kutangaza, yeye amekataa kuwatangazia watu wengine, lakini wewe hutaki kutangaziwa. Kutangaziwa na kuona ni ipi bora? Kuona ndio bora. So wewe umeona, kwa kweli ni lazima ufunge. Tumefahamiana eh? So kwa chief kadhi inategemea wewe ni mtu aina gani umepeleka habari kama ile. Kama ni mtu uliokamilisha sifa za adlu shahada, kuna adlu riwaya na adlu shahada. Mtu aliyekuwa na adlu shahada ni lazima chief kadhi afanyeje? Akubali. Kama ni adlu riwaya ndio utaangaliwa, in waqa'a fil qalbi sidquhu, atalazimika kuchukua. Illa yaqa fil qalbi sidquhu, kama haikuingia katika moyo wake kukubali, basi sio lazima. Nimezungumza mengi, pengine iko sawa, umefahamia?
Ikiwa kwenda kwa tuseme kwa vyombo vya habari kurusha fitna yani.
Oh, naam. Wewe kwenda katika vyombo vya habari kwenda kutangaza inategemea mambo mawili. Kama katika sheria ya nchi yako kwenda kutangaza wewe kama personal haitoleta tatizo, yafaa kwenda. Lakini kama katika nchi yako kuna tatizo, haifai mtu yoyote kwenda kutangaza isipokuwa chief kadhi, itakuletea madhara, ni haramu kwako wewe, kwa kuchunga wewe Muislamu usipate madhara. Tumefahamiana? Kwa hiyo kama hakuna shida na hakuna tatizo, waweza ukaenda ukatoa shahada yako, mimi fulani bin fulani nimeona mwezi, shahidi yako ni Mwenyezi Mungu. Umeona sawa, hukuona nao vile vile Mwenyezi Mungu anakujua kama umeona na kama hukuona. Sema bibi yako amefariki na ulikuwa hujampatia mahari, je, mahari yake utampatia nani? Naam. Ikiwa ulikuwa mke wako hujampatia mahari yake, fahamu kwanza kwamba bado mahari kama ile ni deni iko juu yako na ni lazima uitoe. Sasa ikiwa mtu amefariki, mali yake hupewa wenye kumrithi, na inapokuwa mahari ya mke wako unayo wewe na yeye amefariki tayari, mahari kama ile huingia katika uratha wake, wiratha yake. Kama ameacha majumba, magari, vitu nini, na ile mahari pia ni katika zile ambazo kwamba ameacha. Kwa maana hiyo mahari vile vile itaingia katika wiratha wake, watarithi wale ambao wanafaa kurithi. Useme nitawapatia watoto, nitampatia baba, nitampatia mama, la, ile ni mali ya mtu aliyekufa. Kwa hiyo aliyekufa mali yake ana hesabu yake ambayo kwamba inatakaniwa ifanyiwe. Mmepata vizuri? Naam. Nimeeleza namna hiyo, hufai kumpatia mtu personal, mtoto, baba, mala, bali utachukua mahari ile utawapatia wale ambao wanahusika, wameshika ile mali ya yule aliyekufa. Mwambie bana, hii ni mahari ya marhumu, kwa hiyo waiweke ndani ya mali yake, sio waiweke kando kama mahari wapewe watoto. Hufai kuwapatia watoto, wala hufai kumpatia baba ni yake, kumpatia mama ni yake, la, utaiweka ndani ya mali yake aliyoacha.
Sawa, hao watoto wanasoma madarasa, pesa lipia ama shule.
Hufai kulipia kitu chochote, utaiweka pamoja na mali yake ambayo ni ya miratha. Umefahamiana? Naam. Sheria inasema wakati jua linaposhuka, sio papo likiisha pale pale ushachukua maji na tende, la, kuna dakika za ihtiyat, kuna dakika za dharura ambazo kwamba za kutia uhakika kwamba tayari jua sasa hakuna tena, kama dakika 5 6 mpaka 8, dakika 5 6 mpaka dakika 8 unafaa bado usubiri, kisha baadaye ndio ufungue. Kwa hiyo zile adhana za mwanzo mwanzo zote takriban inatakaniwa vizuri ufanye nini? Uziache.
Kama uko katika msikiti ama uko mahali ambao unajua hapa ni pahali pa uaminifu, wanaoweka nyakati hizi ni watu wa sawa sawa na ni watu waaminifu, pamoja na kwamba wewe mwenyewe kama waweza kufuatilia jua lishuke, basi kwako wewe ni uzuri zaidi. Lakini kama huwezi kufuatilia jua, fuatilia watu waliokuwa na khibra, watu waaminifu ambao kwamba ni mathika, kuweza kukupa wakati sasa kufuturu, wakati wake umeingia, kufuturu na wao. Lakini ile misikiti ambayo unajua adhana zao zatangulia, wewe achana nazo, usizifuate. Unajua ni msikiti fulani maalum unajulikaniwa huyu anatangulia. Kwa hiyo ikifika kabla dakika 5 7 mpaka 8 yeye yuadhini, badala ya kuchelewa dakika 8 yeye yutangulia dakika 8. Kwa hiyo haifai, si vizuri. Wallahu wanakataa watu wasifunge.
Tafanya ni kutahama nchi au tafanya?
Okay, wewe ukifunga huwa waingia barabarani na kibao nimefunga, nimefunga, nimefunga.
Lakini China wanahakikisha mtu anakula kitu kiko yani.
Lakini China
Yaani wanahakikisha wananchi wote wa nchini wamekula siku hiyo.
Hata watu wa nyumbani watakula. Ni kitu kiko yani.
wanakulazimisha kula,
Ha?
wanakulazimisha kula.
Ni kitu kiko.
Okay, unakusudia siku ile ambao kuna khilafu ama Ramadhani nzima?
Ramadhani nzima China
Kwa wewe ni wajib fardhi kubura. Hijra ni la hijrata baada al-fath. Hakuna kubura baada ya kufunguliwa fath Makkah. Lakini bado inaweza ikaja hijra ambayo tena ni faradhi. Muislamu aliyekuwa katika eneo ambalo hana huria ya kuabudu, Muislamu aliyekuwa katika eneo ambalo kwamba haruhusiwi kumwabudu Mola wake, wewe ni wajibu fardhi utoke katika ile mahali. Sasa Ramadhani nzima wakatazwa kufunga, utafunga miaka, utakaa miaka yote ufungi, ni makosa, lazima utoke katika nchi kama hiyo. Allah ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا يا مولانا انك التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل منا ولا من الحاضرين شقا ولا محروما، برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.